السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bado tupo katika kitabu cha RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami Sayyidil Mursalin lil-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, katika mlango wa subra, babu sabr. Leo tutaanza na hadithi ya 41. Qala al-musannif rahimahullah فيما نقله عن أبي عبد الله خباب بن الأرت رضي الله تعالى عنه قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Abi Abdullah Khabbab ibn al-Aratti ibn Jandala, sahabiyun jalil min as-sabiqina ila al-Islam, wa kana yu'adhabu fillah wa shahida Badran. Khabbab ni katika masahaba watukufu wa Mtume alayhi salatu wassalam na mwanzo katika Uislamu. Ni miongoni mwa masahaba waliokuwa wakiadhibiwa kwa ajili ya Allah, na katika miza ya sahaba huyu ni kwamba ameshuhudia vita vya Badri. Amekufa mwaka wa 37 Hijiria katika mji wa Kufa. Anapokea hadithi hii akisema, shakauna ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sisi tulimlalamikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, au tulimpelekea malalamiko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa mutawassidun burdatan lahu, wakati tunamlalamikia au tunampelekea malalamiko tulimkuta mutawassidun, akiwa amejifunika, burdatan lahu, shuka lake, fi dhilli al-Kaaba, akiwa katika kivuli cha al-Kaaba, amepumzika chini ya kivuli cha al-Kaaba. Na al-Kaaba maarufu Baitullahi al-Haram, nyumba ya Allah tukufu. Aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idh yarfa'u Ibrahima, kwamba kumbuka Ibrahim alipoinua. Kilichoinuliwa hapa ilikuwa ni zile usul au msingi wa nyumba hii. Anasema Khabbab, faqulna, tukasema, ala tastansiru lana, ewe Mtume, Kwa nini usitunusuru? Ala tad'u lana, au kwa nini hautunusuru? Kwa nini hautuombei? Au kwa tafsiri nyingine kwamba walikwenda kumuomba Mtume sallallahu awaombee, tuombee, tunusuru. Na maneno haya masahaba walikwenda kumwambia Mtume sallallahu katika mji wa Maka, kipindi makafiri wana nguvu na Waislamu ni madhaifu, ni wachache, na shauka au nguvu na utawala upo chini ya Makureishi. Kipindi wanauawa, kipindi wanaadhibiwa kwa ajili ya Uislamu, masahaba wakaona kwamba wamfuate Mtume sallama, wamuombe na wamuhimize kuhusiana na jambo la kuwanusuru, au kama atashindwa yeye kuwanusuru, basi wanaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuwanusuru ikiwa Mtume sallama atamuomba. Anasema faqal, Mtume sallama akasema, kad kana man qablakum, walikuwepo watu kabla yenu, yu'khadhu rajulu, anachukuliwa mtu, fayuhfaru lahu, kisha anachimbiwa shimo, fil ardhi, katika ardhi, fayuj'alu fiha, kisha anawekwa mule shimoni, thumma yu'ta bil minshar, kisha kunaletwa msumeno. Kad kana man qablakum, walikuwepo watu wa kabla yenu, yani kabla ya huu umma haujaja kulikuwa na umma nyingine ambao hao walipatwa na madhila zaidi ya madhila yenu. Ndio malengo ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yukhadhu rajulu, wakati huo mtu alikuwa akishikamana na haki, anachukuliwa mtu, fayuhfaru lahu, anachimbiwa shimo, fil ardhi, katika ardhi, fayuj'alu fiha, kisha anawekwa ndani ya shimo. Thumma yu'ta bil minshar, kisha unaletwa msumeno, fayudau ala ra'sihi, msumeno unawekwa juu ya kichwa chake, fayuj'alu nisfain, yule anakatwa vipande viwili. Yuj'alu maana yake anafanywa vipande viwili kwa kukatwa na msumeno, anafanywa vipande viwili kwa kukatwa na msumeno. Maana msumeno unaanzia kati ya kichwa mpaka chini, mpaka chini, mguu kulia, mguu kushoto, na ubavu wake na mkono wake, na ubavu wake na mkono wake. Kisha wayumshatu bi amshati alhadidi, kisha anachanwa kwa chanio la chuma. Yumshatu, anachanwa bi amshati alhadidi, yani ile nyama inatenganishwa na mifupa kwa kutumia chanuo kubwa, inaingizwa kwenye zile nyama, natoa, ingizwa kwenye ile nyama, natoa. Kwa unabaki nyama peke yake na mifupa peke yake. Maduna lahmihi wa azmihi, kutenganishwa sawa baina ya nyama yake, nyama zake na mifupa yake. Ma yasudduhu dhalika an dini, ma yasudduhu dhalika, kitendo kile kilikuwa hakimzuii an dinihi, kuifuata dini yake, kilikuwa hakimweki mbali na dini yake. Wazi ya jamaa, kitendo kile kilikuwa hakimweki mbali na dini yake.
Wallahi, anamwapa Allah, anasema la yutimmanna Allahu hadha al-amra, Allah atalitimiza jambo hili. La yutimmanna Allahu hadha al-amra, Allah atalitimiza jambo hili. Haki siku zote inapodondoka sehemu, watu huipinga na huikataa, lakini Allah akitaka ienee haki ile sehemu ile, hata kama watakaoichukua ni watu wachache tena madhaifu katika ile jamii, basi Allah atatimiza jambo lake kwa wale wale madhaifu. Hatta yasira rakibu min Sanaa ila Hadramaut, atalitimiza Allah jambo hili. La yutimmanna Allahu hadha al-amra, Allah atatimiza jambo hili hatta yasira rakibu, mpaka ufikie wakati yasira rakibu, anatembea aliyepanda kipandwa, ngamia, farasi, punda, min Sanaa, kutoka Yaman, katika mji unaoitwa Sanaa, ila Hadramaut, mpaka katika mji unaoitwa Hadramaut. Wakati anasafiri msafiri huyo, la yakhafu illa Allah, hatakuwa anaogopa isipokuwa Allah. Wadhiba ala ghanamihi, sawa, na mbwa mwitu kwa ajili ya wanyama wake. Kama anaswaga mbuzi, anaswaga kondoo, atamwogopa Allah, kisha mnyama ambaye ni mbwa mwitu dhidi ya kuwadhuru hao wanyama. Lakini Mtume sallallahu akasema walakinnakum tastajilun. Wazi? Walakinnakum, lakini nyinyi tastajilun, mnafanya haraka, mnataka leo na leo hii hii mambo yawe mazuri. Wazi? Nataka leo na leo hii mambo yawe mazuri. Mmekuja kuondoa ibada za watu, mmekuja kuondoa ukubwa wa watu. Haiwezekani nusra ipatikane kwa haraka haraka. Maadamu umeshafuata haki, basi tutaraji kwamba utapata machungu yatakayosababishwa na ile haki. Na munasaba wa hadithi hii katika huu mlango wa subra ni haya majibu ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa masahaba waliomfuata Mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyohadithia Khabbab ibn al-Arat kuhusiana na kumtaka Mtume sallama waombee dua au Mtume sallama wanusuru waondokane na yale ambayo yaliokuwa wakiwapata katika kipindi kile ambapo wamekufa masahaba, wamekufa kina Yasir, kina Sumaya mke wake, wameuawa katika njia ya Allah. Bilal ameponea chupuchupu, sawa, Ammar ibn Yasir ameponea chupuchupu, na wengineo katika masahaba walikuwa wakiteswa. Na Mtume sallallahu akiwa anaona, hayakuwa akifanywa akiwa haoni, lakini yalikuwa akifanywa Mtume anaona. Alichokuwa akiwaambia masahaba Mtume sallallahu alikuwa akiwahimiza subra, kwamba hiki ambacho kilichowapata au kinachoendelea kuwapateni basi ni kidogo ukizingatia na kile kilichowapata watu wa kabla yenu. Kwa hakuna njia zaidi ya kusubiri. Ndio munasaba huo. Ndio maana Mtume sallallahu akasema walakinnakum tastajil, lakini mnafanya haraka, hamna SUBIRA. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina min qablikum, Masathumul ba'sa wad-dharra wazulzilu, walipatwa na madhara, walipatwa na njaa na maradhi na mitingishiko. Wa fi riwaya wa huwa mutawassidun burdatan, katika riwaya walimwendea mtume wakamkuta amejifunika shingo la shuka lake. Waqad laqina minal mushrikina shiddatan, na tumekwisha kutana na tumekwisha pata kutoka kwa washirikina, tumepata shida, yani mambo mazito. Hii ni riwaya pia ya al-Imam al-Bukhari. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala lamma kana yawm Hunain athara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nasan fil qisma. Anasema muallif katika hadithi aliyonukuu kwa Ibn Mas'ud kwamba ilipokuwa siku ya vita vya Hunain, athara Rasulullah, baada ya kupata mali ngawira, mtume aliwazidishia na kuwapendelea. Athara, kuwazidishia kwa kuwapendelea, nasan, watu, fil qisma, katika mgao. Inafahamika kwamba sheria, watu wakitoka katika vita, kile kilichopatikana katika ngawira au fai hugawanywa kuwagawia wale waliokuwa vitani, na hugawanywa kwa mpangilio. Mtu aliyekuwa na mnyama anapata sahamu tatu, na mtu aliyekuwa hana mnyama anapigana akiwa chini anapata sahamu moja, na kila mtu anapata haki yake. Lakini katika vita hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapendelea watu fulani. Fa'ata al-Aqra ibn Habis mi'atan min al-ibil, sawa, akampa Aqra ibn Habis ibn Iqal al-Mujashi'i ad-Darimi. Huyu ni maarufu, ni katika ahadul muallafat qulubu, kwa wale watu ambao waliokuwa wanapewa kwa ajili ya nini? Ya kupendezewa katika Uislamu. Alimpa ngamia 100. Wa ata Uyaina ibn Hisn, pia akampa Uyaina ibn Hisn ibn Hudhaifa Abu Malik al-Fazari, kadhalika min muallafat qulubuhum. Akampa pia mithla dhalika, mfano wa kila alichompa Al-Aqra ibn Habis. Wa ata nasan, na akawapa watu min ashrafil arabi, kutoka katika makabila yale matukufu ya Waarabu. Wa atharahum yawmaidhin fil qisma, siku hiyo akawapa mgawanyo mkubwa, kawapendelea siku hiyo katika mgawanyo. Faqala rajulun, bwana mmoja akasema baada ya kuona Mtume sallama amefanya mgawanyo ule, wallahi, namuapa Allah, inna hadhihi qismatun, hakika mgawanyo huu ma udila fiha, haujafanya uadilifu humu, wama urida fiha wajhullah, pia mgawanyo huu haujakusudiwa kuona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani aliyegawa hajakusudia kuingia peponi ili auone uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqultu, Faqultu, nikasema, nani huyo? Anas. Nikasema wallahi la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa jambo la mtume hawalipepesei macho. Mtume anasengenywa kama sasa hivi waumini wanaweza wakakaa genge wao wenyewe wakaanza kusengenya shehe wao. Kila mmoja anasema naam, hivyo hivyo. Simuona pale alivyofanya? Naam. Zile pesa kala zile. Anas aliposikia maneno yale yanasemwa na watu, anasema la ukhbiranna Rasulullah, nitamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya. Wallahi la ukhbiranna Rasulullah, nitamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ataituhu, nikamwijia, bima qal, fa akhbartuhu bima qal, nikamwambia yale ambayo aliyosema Aqra na nani na Uyaina. Fataghayyara wajhuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika mpaka uso wake ukabadilika. Hatta kana kasirfi, mpaka ukawa kama dhahabu nyekundu. Mtume uso wake ukabadilika ukawa kama dhahabu nyekundu. Thumma qal, na hapa dhahabu nyekundu sio kwa maana ya dhahabu, sio kwa maana ya dhahabu, bali ni kitu kilichopakwa, kilichopakwa rangi inayofanana na nini? Na dhahabu, yani sibghul ahmar. Thumma qala, kisha akasema faman ya'dilu idha lam ya'dilu Allahu wa rasuluhu, ni nani atakayefanya uadilifu ikiwa Allah na mtume wake hawatokuwa wamefanya uadilifu? Thumma qala, kisha akasema yarhamullahu Musa, Allah amrehemu Musa. Kad udhi, kwa hakika aliudhiwa na watu wake. Sawa, bi akthara min hadha, zaidi ya maudhi haya mnayoniudhi mimi. Fasabara, akasubiri. Udhina min qabli an ta'tiyana min ba'di ma jitana. Watu wa Musa wanamwambia Musa, tumeudhiwa sisi kabla ya kuja kwako. Sasa Firauni aliposikia atazaliwa mtoto wa kiume atakayekuja kumwangusha, aliua watoto wote wa kiume. Wewe umezaliwa bahati nasibu na umelelewa humo kwa Firauni. Lakini baada ya kutujia pia kilipokuwa na sisi, wao wanaosema hivi ni wale waliomwamini Musa. Ni wale waliomwamini Musa. Wale waliosema idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun, ni watu gani? Ni wale waliomwamini Musa. Nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tunasubiri, tumekaa. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kukasirika na akasema nani atakayefanya uadilifu kama hakufanya Allah na mtume wake? Akaamua tu kurejea na kusema Allah amrehemu Musa, kwa hakika aliudhiwa zaidi ya hivi na akasubiri. Wazi ha? Faqultu, Anas anasema nikasema la jarama la arfa'u ilayhi ba'daha haditha. Anasema nikajuta, wallahi sintompelekea tena baada ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno.
Kwa sababu haya maneno yamesababisha Mtume kukasirika zaidi ya vile nilivyokuwa nafikiria. La arfa'u ilayhi ba'daha hadithan. Muttafaqun alayhi. Hadithi ameipokea, ameitoa Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa qawluhu kasirfi huwa bikasri sadi almuhmala, kwa sadi iliyotiwa kasra, wa huwa sibghun ahmar, ni chombo kilichopakwa rangi nyekundu. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha arada Allahu bi'abdihi khairan ajjala lahu al'uqubata fi dunya. Anasema mtunzi al-Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kwa Anas pia, hadithi ya 43, kwamba anasema Anas, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu bi'abdihi khaira, Allah anapotaka kwa mja wake khairi, kwamba Allah anapomtakia mja wake khairi, ajjala lahu al'uqubata fi dunya, humharakishia mja yule adhabu duniani, humharakishia mja yule adhabu duniani, humpa maradhi, humpa mitihani ya kufisha, humpa mitihani ya kufilisika, ili maradhi yale, mitihani ile, ikiwa ataisubiri, basi iwe ni sababu ya yeye kufutiwa madhambi yake. Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra, na Allah akimtakia mja wake shari, kama akataka kwamba huyu mja ni mja wa shari, amsaka anhu bidhambihi, amsaka, Allah huzuia, anhu, kwa mja huyo, bidhambihi, akamwacha aendelee na dhambi zake, akampa wasaa, akamfungulia, akampa afya, hatta yuwafia bihi yauma alqiyama, mpaka aje alipwe kwa dhambi zile, kwa sababu ya dhambi zile siku ya kiyama, mpaka aje alipwe kwa sababu ya dhambi zile siku ya kiyama. Mahalu shahid Abu Ahmad, mahalu shahid katika mlango wa subra, mahalu shahid katika mlango wa subra, ha? Idha arada Allahu bi'abdihi khairan ajjala lahu al'uquba fi dunya fasabara, kwamba Allah akikupa mitihani na adhabu hapa duniani, sawa, unatakiwa usubiri kwa sababu Allah anakuwa amekutakia wewe kheri. Kinyume na hali zile za kawaida kwamba mtu ukipata kheri, sawa, ukipata shari unahisi kama Allah anakuchukia, unatoka katika mistari, unakwenda kwa waganga kienyeji, unasononeka, unatambikia na mambo mengine yanafanana haya. Bali unatakiwa usubiri, usitoke katika mstari wa kisheria kwa sababu ya mitihani aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna 'idhama al-jazaa'i ma'a 'idhami al-bala'i. Inna 'idhama al-jazaa'i, hakika ukubwa wa malipo, ma'a 'idhamil bala'i, Unaenda sambamba na ukubwa wa mabalaa. Unaenda sambamba na ukubwa wa mabalaa. Kwamba kila mtu anapokuwa na balaa, mabalaa makubwa makubwa, ndivyo ambavyo malipo yake yanakuwa makubwa. Na mabalaa yako yakipungua na malipo yako yanakuwa madogo. Na Allah huwajaribu wale ambao wamefika katika daraja ya juu. Wale wamefika katika daraja ya juu, wale wanajitahidi kukwea, Allah anawajaribu waone watashuka wanapanda. Kwa hiyo ukipanda unazidisha ujira, ukishuka unapunguza ujira. Kwa sababu balaa kubwa na ujira mkubwa, na balaa dogo na ujira mdogo. Hata katika upande wa maasi, wale ambao waliokuwa wanajitahidi katika ibada, sheitani huwachezea katika njia ya kila aina au katika kila aina ya njia wafanye maasi, ima kwa kuonekana au kutoonekana, ambayo ifikie wakati wao nafsi zao waone kabisa hadhihi maasi. Allah anataka kujua wataendelea katika kheri au watabaki chini, kwa sababu utakapofanikisha katika kuyakwepa maasi haya, sasa yale malipo yake yatakuwa yani yale yanayokustahiki. Kwa sababu wakati mwingine mwanadamu anakuwa tofauti na vile alivyo katika macho ya watu. Wazi? Wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna fima yadhharu 'inda an-nas. Fima yadhharu 'inda an-nas, katika lafzi kama kila mja atafanya matendo ya watu wa peponi, yale matendo yenye kudhihiri kwa watu, lakini katika ndani si kweli anafanya matendo ya watu wa peponi. Ndani kuna kitu ambacho ametahiniwa katika nafsi yake, ameshindwa kushinda mtihani ule, kwa kabaki yale ya nje na ya ndani yameharibika. Fayamalu bi'amali ahli an-nar fayasbiqu alayhi al-kitab fayamal bi'amali ahli an-nar fayadkhulahu. Ndokona nasallallahu salama wal afia. Kwa wanadamu afaa matendo mazuri yale yenye kuonekana, mwisho wa siku tunadhihirikiwa kwake kwa tendo moja, kisha anateleza na kuingia katika moto wa jahannam. A'udhu billahi min dhalik. Asallallahu subhanahu wa ta'ala an yarzuqana husna al-khatima. Wa inna Allaha, na hakika Allah, idha habba qauman, anapowapenda watu, ibtalahum, huwa jaribu. Kila unavyopendwa na Allah ndivyo unapata majaribu. Na ukitaka kujua hilo, angalia unapokuwa umeshikamana na ibada, ukaitengeneza nafsi yako katika njia ya sawa sawa, wewe mwenyewe mpaka ukahisi kwamba sasa alhamdulillah, nilikuwa na mapungufu fulani na fulani na fulani na fulani fulani, nimeyaweka pembeni, sasa hivi niko vizuri. Halafu litakuja moja kubwa, wanaita kubwa lao, mpaka wewe mwenyewe utaangalia sasa hili nalo kubwa. Wakati huo sasa Allah anataka kuone, sababu kisha kupenda jaribu hili utalivuka, ili ulivuke yale mapenzi Allah yathibiti. Inna Allah idha habba qauman ibtalahum faman radiya, yeyote atakayeridhia, ma huwa Abu Warda, man radiya, ma huwa man radiya libtila, atakayeridhia yale majaribu. Ukiridhia majaribu, Allah, Mtume sasa anasema falahu ridha, huyu atapata ridhaa ya Allah. Akasema haya ni majaribu ya Allah, nashukuru Allah kwa kunipa hiki, alhamdulillah ala kulli hal. Wazi? Kisha akasema Mtume, wa man sakhita, na atakayechukia yale majaribu akasononeka, falahu sakhat, atapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Na hadithi zote hizi zote ni katika hadithi za Anas ibn Malik. Sio kwa hii moja imeendana na sharti la Imam An-Nawawi, kwa sababu Imam Nawawi amekusudia muttafaqun alayhi, hadithi ambazo ni sahihi, ima iwe muttafaqun alayhi au iwe imepokewa Bukhari au Muslim, kama tusoma katika sharti lake huko. Lakini hapa ameileta hadithi hii pamoja na kwamba sio Bukhari na Muslim, kwanza kwa sababu ya usahihi wake, Kwa sababu ya usahihi wake, na al-Imam al-Albani hasana hadha al-hadith, amehasanisha hadithi wazi, lakini ni kwa sababu ya maudhuu ya hadithi ile ya mwanzo, kadhalika pia ni maudhuu hii moja, lakini pia kwa sababu waliopokea hadithi hizi mbili ni sahaba mmoja. Wazi? Mahallu shahid, faman radiya falahu ridha, kwa sababu ridha haiji isipokuwa kwa nini? Kwa SUBIRA. Umepewa mtihani kisha ukauridhia ule mtihani. Ukishauridhia ule mtihani ni lazima usubirie, kwa sababu ridhaa inakuja mara moja kama nimeuridhia, ili uweze kuishi nao. Hey, faman radhiya wa sabara, atakayeiridhia ule mtihani na akausubiria, falahu ridha, huyu atapata nini? Atapata ridha. Tunaelewana jamani? قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان ابن لأبي طلحة يشتكي. Al-Imam an-Nawawi anukuu hadithi kutoka kwa Anas pia Ibn Malik, anahadithia Anas ibn Malik akisema alikuwa mtoto wa Abi Talha. Abi Talha sahabi jalil, ismuhu Zaid ibn Sahal ibn al-Aswad ibn Haram al-Ansari an-Najjari, min Bani Najjar, al-Madani, mtu wa Madina huyo, al-Badri, kutoka al-Badri, katika watu ambao walishuhudia Badri, ahadun nuqaba, tuufia sana ايش mwaka wa 34 Hijiria. Mtoto wake alikuwa anaugulia, yani anaumwa. Fakharaja Abu Talha, akatoka Abu Talha, faqubida sabiyu, Abu Talha ametoka, mtoto akafa. Falamma rajaa Abu Talha, Abu Talha aliporejea nyumbani, qal, akasema kumwambia mke wake akiwa anaulizia hali ya mwanae, ma faala sabiyu, sawa, mtoto kafanya nini? Yani vipi hali ya mtoto, mtoto anaendeleaje? Qalat Ummu Sulaim, Ummu Sulaim akasema, ambaye ni mke wa nani? Wa Abu Talha. Qalat Ummu Sulaim bintu Milhan bin Khalid al-Ansari, ambaye pia ni katika masahaba wa kike na sahabiyati al-fadilat. Tuufiyat fi khilafati Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, alikufa katika khilafa ya Uthman. Akasema wa hiya Ummu Sabi, ambaye ndiyo mama wa mtoto, huwa askanu makan, katumia neno la balagha, huwa askan makan, ametulia zaidi ya vile alivyokuwa. Abu Talha maneno yale hakujua maana yake. Askan makan, alikuwa anaugulia, sasa hivi katulia zaidi ya vile alivyo, ana utulivu zaidi ya vile alivyokuwa. Faqarrabat ilayhi al-ashaa, yule mama Ummu Sulaim akamletea mumewe Abu Talha chakula cha usiku. Fataasha Abu Sulaim, Abu Talha akala chakula cha usiku. Thumma asaba minha, kisha Abu Talha akakutana na mke wake kwa kufanya yale ambayo huwa wanafanya mke na mume katika usiku ule, hajui chochote. Falamma faragha, alipomaliza Abu Talha haja zake, qalat Ummu Sulaim akasema, warru sabiya, mzikeni mtoto. Warru asabiya, idfinun asabiya, mzikeni mtoto. Yaani mtoto kishakufa, huu sasa ni wakati wa nini? Wa kuzika. Usiku ule ule shughuli ya mazishi ikaendelea. Falamma asbaha Abu Talha, alipoamka Abu Talha, ata Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu, akamwendea mtume wa Allah sala na salam juu yake, akamueleza tukio lilo. Halikumfurahisha, bado hakukinai, lakini anaogopa asije akasema kitu kikawa kwa si kizuri. Nani wa kumkimbilia? Ni mtume alayhi salatu wasalam. Aseme hiki alichokifanya mke wangu ni sawa sawa au sio cha sawa sawa. Hata Rasul sallama akamwendea mtume sallama, fa akhbarahu, akamueleza habari ile. Ashazika mtoto. Faqal, akasema mtume sasa baada ya kumsikiliza maelezo yake, a'arastumul laila, je, mlifanya tendo linalofanywa na maharusi usiku huo? Mtume naye anasindilia msumari hapo hapo. Abu Talha akasema qala na'am, ndio. Qal, Mtume sallama akabariki kitendo kile, Allahumma barik lahuma, e Allah wabariki watu hawa wawili. Fawaladat ghulama, tendo lile ikawa ni sababu ya kupatikana mtoto mwingine. Akazaliwa mtoto, yule mwanamke akazaa mtoto. Faqala li Abu Talha, Abu Talha akaniambia mimi, ihmilhu hatta ta'tiya bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, mbebe huyu mtoto mpaka uje naye kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Anamwambia nani hapo? Anas ibn Malik. Wabatha mahu bitamaratin, na akamtuma pamoja na tende. Faqal, mtume akasema, amahu shay'un, huyu mtoto amekuja naye ana kitu chochote? Na Anas bin Malik akaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam na mtoto yule, akamkabidhi mtoto, akamuuliza amahu shay, hivi ana chochote? Qala na'am. Sasa akasema ndiyo. Tamaratun, anatende. Fa akhadhaha, nakwenda haraka haraka eh? Hatuko pamoja. Fa akhadhaha, Mtume sallallahu alaihi wasallama akazichukua zile tende. Sawa, hii dhamiri ni ya kike, jamu ya tamra, tamarat. Fa akhadhaha, Mtume akachukua zile tende. Famadaghaha, akazitafuna, lakini sio kutafuna kwa maana ya kuzila, kuzilegeza legeza kwa meno yake. Min fihi, akazisema famadaghaha thumma akhadhaha min fihi, kisha akazitoa, akazichukua kutoka kwenye mdomo wake. Faja'alaha, naisi naenda haraka haraka. Famadaghaha, akazichukua akazitafuna, kuzilainisha. Thumma akhadhaha, kisha akazichukua min, kutoka fihi, kwenye mdomo wake. Mdomo nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Fajaalaha, akazitia au akaziweka, fi, katika, fi katika ni herufi fi yani mdomo, asabii wa mdomo wa mtoto. Thumma hannakahu, kisha akasugua sugua. Mtoto anakuwa hana meno kamsugua sugua kwenye fizi zake kwa kuzizungusha ndani ya mdomo. Wasamahu Abdullah, kisha akamwita yule mtoto kwamba wewe utakuwa unaitwa nani? Abdullah. Mtoto huyo atakuwa anaitwa Abdullah. Hapa wanachuoni wanasema kwamba inajuzu kumwita mtoto siku ya kwanza, yani kumpa jina mtoto siku ya kwanza. Kwa sababu mtoto huyu siku ndio siku ya kuzaliwa kwake, na siku hiyo Mtume sallam alimpa jina siku ya kwanza. Ukichelewa basi siku ya saba. Wazi? Wasamahu Abdullah, na akampa jina la Abdullah. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ameitoa al-Imam Bukhari na al-Imam Muslim. Aha. Munasaba Busafia, munasaba, tuko katika mlango wa subra. Ummu Sulaim, ni kitendo cha Ummu Sulaim, sawa, kuulizwa na mumewe, yani mtoto kamfia mkononi, kuulizwa na mumewe na akawa amemtuliza mumewe. Kama inavyofahamia kwamba wanawake hawanaga subira, tena wanapokuwa wanafisha watoto zao, vipenzi vyao. Lakini huyu mama alisubiri na akavumilia na akamsubirisha mumewe kwa njia ya hikma mpaka walipokwisha fanya tendo la kusababisha kupatikana mtoto mwingine, ndio akamwambia kama zika mwanao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalithibitisha lile kwa kuwaombea dua, na Allah akakubali dua ya Mtume, akazaliwa mtoto kwa tukio lile. Tusikilize adhana au bado? Naam, wa fi riwayatin lil-Bukhari, na katika riwaya al-Imam al-Bukhari, qala Ibn Uyayna faqala rajulun min al-ansar, anasema Ibn al-Uyayna kwamba bwana mmoja katika maansar akasema, faraaitu tis'ata auladin, nimewaona au niliwaona watoto tisa, kulluhum qad qara'u al-Qur'ana, wote waliisoma Qur'an, yani min auladi Abdullah al-Maulud, yani kutoka kwa huyo Abdullah aliyezaliwa kwa sababu ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya ya al-Imam Muslim pia ni hadithi hiyo hiyo, mata ibnu li Abi Talha min Ummi Sulaim, imekuja kwamba alikufa mtoto wa Abi Talha aliyezaa na mama Sulaim. Faqalat li ahliha, Ummu Sulaim akamwambia mumewe, akawaambia watu wake, la tuhaddithu Aba Talhata bibnihi, msimweleze Abu Talha kuhusiana na kifo cha mwanae, hatta akuna ana uhaddithuhu, mpaka niwe mimi ndiye nitakayemuhadithia. Fajaa, akaja Abu Talha, faqarrabat ilaihi ashaan, akamkaribisha chakula. Faakala, chakula cha usiku. Faakala washariba, Abu Talha akala na akanywa.
Thumma tasanna'at lahu, kisha Ummu Sulaim akajipamba kwa ajili ya mumewe, ahsana ma kanat tasanna'u qabla dhalik, vizuri zaidi ya vile alivyokuwa akijipamba kabla ya tukio lile. Fawaqa'a biha Abu Talha, akakutana na mkewe. Falamma ra'at Ummu Sulaim alivyoona annahu qad shabi'a, kwamba mumewe ameshiba, yani amekula ameshiba, wa asaba minha, na amekwisha muingilia. Qalat, akasema kumwambia mumewe, ya Aba Talhata, ewe baba Talha, araaita law anna qauman, waonaje lau kama watu fulani, kaumu fulani, aaru, watakuwa wameazima, ariyatahum, sawa, kitu chao, ahla baitin, watu wa nyumba fulani, fatalabu ariyatahum, wale wenye nyumba ile wakahitaji kile kitu chao walichowaazima watu wale, alahum an yamnauhu, hivi wana haki ya kuwazuia wasiwarejeshee kitu kile walichoazima? Qal, Abu Talha anasema kumwambia mkewe, la, haifai kuzuia kurejesha kile walichoazima. Qalat, faqalat Ummu Sulaim akasema, fahtasib ibnak, tarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kifo cha mtoto wako. Ihtasib ibnak, tarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kifo cha mtoto wako. Yani maana yake ndio anamwambia we subiri malipo kutoka kwa Allah, mwanao kishakufa. Faghadiba Abu Talha akakasirika, akaghadhibika. Thumma qal, kisha akasema Abu Talha kumwambia mke wake, taraktani, umeniacha mimi, hatta idha talatakhtu, mpaka nilivyofanya jambo baya, mpaka nilivyofanya jambo baya. Talatakh ni mtu kuingiza mkono labda kwenye takataka, kwenye uchafu, yani mpaka nimejichafua. Thumma akhbartani bibni, kisha ndio unanieleza kuhusiana na kifo cha mwanangu. Fantalaka hatta ata Rasulullah, akaona asiongezi maneno, akaondoka mpaka akamwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu bima kana, akamweleza yale yaliyotokea. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, barakallahu fi lailatikuma, Allah abariki kwenye huo usiku wenu. Qal, anasema fahamalat, yule mama akabeba mimba. Qal, akasema wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi safarin, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa katika safari, wahiya ma'ahu, na huyu mama Ummu Sulaim akiwa pamoja naye.
Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ata almadinata, anapotoka safari na kuingia katika mji wake wa Madina, min safarin, kutoka safari, la yatruquha turuqan, alikuwa haingii mji wake usiku, alikuwa haingii ndani ya mji wa Madina usiku, yani kwenda mjini nyumbani kwake usiku. Fadanau min almadina, wakakurubia katika mji wa Madina. Fadarabaha almakhadu, Abu Sulaim, Abu Talha, fadarabaha almakhadu, Ummu Sulaim akapatwa na uchungu. Sawa? Ummu Sulaim akapatwa na uchungu wa kuzaa. Fahtabasa alaiha Abu Talhata, Abu Talha akajizuia. Ihtabasa kwa sababu mke wake ana uchungu sehemu kwa njiani, akajizuia kubaki na mke wake kwa sababu ya kumsimamia. Sawa? Uchungu wa yule mtoto Abdullah. Wamtalaqa Rasulullah, mtume akaondoka. Qal, anasema hizi qala zote mnajua ni za nani? Za rawi alhadith, anayetuhadithia hadithi hii. Qal, anasema yaqulu Abu Talha, anasema Abu Talha, innaka lata'lamu ya Rabb, hakika unafahamu ewe Mola wangu, annahu yu'jibuni, ya kwamba inanipendeza mimi, an akhruja ma'a rasulillah, nitoke na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha kharaja, anapotoka. Hunipendeza mimi kutoka na mtume anapotoka, wa adkhula ma'ahu idha dakhala, na niingie pamoja na mtume anapoingia. Waqad ihtabastu bima tara, na nimejizuia kuto kufuatana na mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haya unayoyaona yeye Allah, ya mke wangu kupatwa na uchungu nje ya mji wa mtume sallallahu, nje ya mji wa mtume sallallahu alaihi wasallam, mji wa Madina. Baada ya kusema hayo Abu Talha, taqulu Ummu Sulaim, Ummu Sulaim anasema kumwambia mumewe, ya Aba Talhata, ewe Abu Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajid, uchungu ule ulipotea. Anasema sisikii tena yale niliyokuwa nikiyasikia. Intaliq, ondoka. Fantalaqna, tukaondoka. Tukaondoka pamoja, yani Abu Talha akaondoka na nani? Na mkewe. Uchungu ulikatika kwa sababu ya dua ya Abu Talha. Wadarabaha al-makhadu, akapatwa na uchungu pia yule mwanamke Ummu Sulaim, hina qadima, walipofika Madina. Fawaladat ghulaman, akazaa kijana. Faqalat li ummi, akasema mama yangu, ya Anas, ewe Anas, la yurdi'uhu ahadun, asinyonyeshwe mtoto huyu na yeyote, hatta taghduwa bihi ala rasulillah, mpaka uende naye sawa mtoto huyu kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbaha ihtamaltuhu fantalaqtu bihi ila rasulillah, kulipokucha nilimbeba yule mtoto nikaenda naye kwa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu lake. Wa dhakara tamama alhadith, akataja ukamilifu wa nini? Wa hadithi. Na Anas ni mtoto wa nani? Wa Ummu Sulaim. Wazi? Anas bin Malik mtoto wa Ummu Sulaim. Kama mnakumbuka, akiwa na miaka 10 alipelekwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Sawa? Ummu Sulaim akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha ghulamun yakhdimuka, huyu ni kijana atakuhudumia. Na ndio maana Anas ana lakabu inaitwa Khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa kisa hichi anakieleza Anas kwa sababu ni mtu wa ndani ya nyumba. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laysa ash-shadidu bis-sur'ati innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadabi, muttafaqun alayh. Anasema Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa shadidu bisur'a, sawa, ukali sio kwa mieleka, kuonekana kwamba wewe ni mkali. Ukali hauthibiti kwa mieleka, kwamba mtu akija unampiga mweleka chini, unampiga mweleka chini, haujashindana na mtu isipokuwa wewe ulimshinda, na wala sio kwa karate wala taekwondo wala judo. Innama shadidu, hakika mtu anayezingatiwa kuwa ni mkali mbele ya Allah, alladhi yamliku nafsahu, ni yule ambaye anayeimiliki nafsi yake, inda alghadabi, wakati wa hasira. Yule ambaye anaimiliki nafsi yake inda alghadab, wakati wa hasira. Ukaghadhibishwa, ukakasirishwa, ukawa umeimiliki nafsi yako isikutoe katika ile misingi ya kisheria ambayo anaifurahia na kuiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na munasaba wa hadithi hii katika mlango huu pia ni subra, kwamba mtu mkali yule ambaye anayesubiri, anayekuwa na subira wakati wa nini? Wa ghadhabu. Mutafaqun alayh. Wasur'atu bi dhammi as-sadi wa fathi as-sad ar-ra, wa asluhu 'inda al-arabi man yasra'u an-nas kathiran, yule ambaye anawaangusha watu sana. Sababu zamani ilikuwa michezo ya nguvu ni michezo ya nini? Ya mibanda kwa lugha yetu sisi huko, au mieleka. Qala rahimahullah wa an Sulaiman ibn Suradi radiyallahu ta'ala anhu qala, Sulaiman ibn Surad ibn Jun Abu Mutarrif al-Kufi, sahabi jalil, Allah muiradhi, anasema kuntu jalisan ma'an nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nimekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa rajulani yastabani, na wakati huo watu wawili walikuwa wanatukanana, yasubbu kulla wahidin minhum al-akhar, kila mmoja alikuwa anamtukana mwingine. Wakati nimekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu, wa ahaduhuma, na mmoja wao katika wale watu wawili, ihmarra, qad ihmarra wajhuhu, uso wake umekuwa mwekundu, wantafakhat audajuhu, na mishipa yake ya shingo hii imevimba, imetuna. Qal faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la a'lamu kalimatan, hakika mimi ninatambua na najua neno moja, lau qalaha, lau kama yule mwenye hasira atalitamka neno hilo, la dhahaba anhu ma yajid, yatamuondokea yale anayoyapata katika ghadhabu.
Lau qala, lau kama atasema a'udhu billahi, ninajikinga kwa Allah, minashaitani rajim, kutokana na shaitani aliyelaaniwa, dhahaba minhu ma yajid, yataondoka yale anayoyapata katika hasira. Kwa Mtume hapa anatufundisha tuwe na subira wakati wa hasira, na ukipatwa na hasira basi neno la kusema unatakiwa useme a'udhu billahi minashaitani rajim. Faqalu lahu, masahaba wakamwambia yule aliyekasirika, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sala na salamu ziwe juu yake amesema, ta'awadh billahi minashaitani rajim, muttafaqun alayhi. Jikinge kwa Allah kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Kama sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Warabu mtu akiwa anagombana wanamwambia yule aliyekasirika, qul a'udhu billahi minashaitani, qul a'udhu billahi minashaitani rajim. Wazi kwamba afanye subira na aseme maneno haya ili aweze kuondokana na zile hasira. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Muadh ibn Anas radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man kadhama ghaizan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu au an yunfidhahu. Mtume anasema yule atakayezuia hasira, wa huwa qadirun, akiwa ana uwezo, man kadhama ghaizan, atakayezuia hasira, wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, akiwa ana uwezo wa kuzitekeleza zile hasira. Mwalimu atakumpiga mwanafunzi, una uwezo wa kuzizuia zile hasira, usimpige, ukazizuia. Kadhalika mzazi atakumpiga mwanae, na uwezo wa kuzitekeleza, kumtandika na kumchapa, ukazuia. Au ugomvi wa kawaida mtu na mtu, una uwezo wa kumpiga ukasema خلاص. Kama imekuja mwezi wa Ramadhani, katika hadithi ya Ramadhani anasema inni saim, mimi nimefunga. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamuita yule mtu siku ya kiyama. Sawa, Allah mtukufu atamuita yule mtu ala ruusil khalaiq, juu ya vichwa vya watu, yaumal qiyama, siku ya kiyama, hatta yukhayyirahu, mpaka amkhiyarishe, min alhuri al'ini, achague katika wale wanawake warembo siku ya kiyama wanaoitwa mahurul ain, mahurul ain, mashaa, amtakaye, ndio kama malipo yake mbele za watu wote. Watu wote wanakuangalia, utaitwa, Allah akwambie chagua katika mahurul ain, mahurul ain unamtaka, kisha utachagua. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Hadithi ipokelewa na Abu Daud na Tirmidhi, na akasema al-Imam At-Tirmidhi kwamba hadithi hii ni hasan. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna rajulan qala lin-nabi sallallahu alayhi wasallam awsini, qala la taghdab, faraddada miraran qala la taghdab, rawahu al-Bukhari. Asema Imam Nawawi kutoka katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira kwamba mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ausini, niusie. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia akamwambia la taghdab, usikasirike. Huyo bwana kana kwamba hakuona kwamba usia ule kama unamfaa, hataka kuhusiwa na kitu kingine. Faraddada miraran, akarejea mara nyingi. Qal, Mtume akabaki pale pale akamwambia la taghdab, usikasirike. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari. Naktafi bihadha, wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sallam, walhamdulillah.